Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi, na matumaini yangu ya kwamba umeamka na siku njema kabisa na utukufu mpya kama Bwana ambavyo anazidi kutubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunalibariki na kuliinua jina lako, mfalme wa amani. Asante kwa uwepo wako Roho Bwana, tuwezeshe, tupiganie, tushindie, tukatembee katika viwango vipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Leo naenda kusoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 na kuanzia ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye. Haleluya. Na tunaona hata ukisoma kwenye Kiingereza inasema hivi, Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: for bodily exercise profits a little, but godliness is profitable for all things, having promise of the life that now is and for that which is to come. Kwamba mazoezi ya mwili yafaa kidogo, bali mazoezi ya roho yafaa sana, kwa sababu mazoezi ya mwili ni ya sasa, bali mazoezi ya roho ni ya wakati huu na ya wakati ujao katika kuurithi ufalme wa mbinguni. Sasa ninaposoma hii mistari huwa naangalia ya kwamba hakuna mtu ambaye hajawahi fanya mazoezi, na unajua kabisa ya kwamba hata ukiwa umechoka choka ukifanya mazoezi mwili unachangamka. Na pia wana masuala ya utabibu wanasema ya kwamba physical exercise, mazoezi ya mwili yanachangamsha ufahamu, yanafanya unafikiria vizuri, yanakuweka mbali na magonjwa. Kuna magonjwa ambayo ukiwa nayo lazima ufanye mazoezi, yanadisappear. Kuna magonjwa yanayosababisha na kutokufanya mazoezi kama magonjwa ya moyo, pressure, kisukari, cholesterol, sijui na makorokoro mengi kibao tu, sijui mengi, magonjwa mengi yanasababisha na kutokufanya mazoezi. Kwa unapofanya mazoezi unatengeneza mwili wako kuwa vizuri, au mwili wako unakuwa active, mwili wako unakuwa, akili yako inafikiria vizuri, au mnyonge mnyonge, hauna au sinzi sinzi ovyo, unakuwa ni general au kwa ujumla wake unakuwa uko fit, uko safi, uko active, hata akili inafikiria haraka, unamjibu mtu kwa akili ambayo haijalewalewa kidogo, inakuwa iko safi, haijachoka choka, haijawa zembezembe, unakuwa uko safi. Sasa Biblia kwa kuyajua yote hayo inasema hivi, mazoezi hayo yafaa kidogo sana, lakini mazoezi ya rohoni yafaa sana, kwa sababu mazoezi ya rohoni yanakutengeneza, unavipata vyote katika ulimwengu wa sasa, lakini pia mazoezi hayo hayo yana double impact, kwamba kipindi unatengeneza maisha ya sasa bado unatengeneza maisha ya mbinguni, yani ya wakati ule ujao, yale maisha ya umilele unatengeneza. Sasa maisha ya rohoni tunayajua, na labda niseme kitu kimoja. Unapoongelea mazoezi ya mwili unaongelea physical body, unaongelea maisha, unaongelea mwili. Lakini unapoongelea maisha ya rohoni, exercise, mazoezi ya rohoni ya utauwa ni mazoezi yanayo deal ama yanayo deal na spirit, na roho. Na labda nikwambie kitu kimoja tu, roho ni kama mwili vile katika tunapokuja kwenye issue ya mazoezi, kwamba mwili unapozidi kufanya mazoezi ndivyo unavyozidi kuwa safi, na rohoni pia unapozidi kufanya mazoezi ndivyo unavyozidi kuwa vizuri, unavyozidi kuwa safi. Kwa hiyo kama vile mwilini ambavyo usipofanya mazoezi unajikuta performance inakuwa ndogo. Kwa mfano kwa wale wana michezo wanakuambia usipofanya mazoezi lazima viwango vinashuka tu. Yaani wewe mwana mpira, mcheza mpira, Hujaenda mazoezi wiki moja nzima, wiki mbili, ukaenda moja kwa moja kwenye mechi, lazima misuli iwe inakaza sana. Unapiga mpira kick moja, msuli umekaza. Ni tofauti na yule ambaye anaenda kufanya mazoezi kila siku alafu anaingia kwenye mechi, anakuwa na pumzi ya kutosha, anakuwa na nguvu, akipiga kick vizuri, hamna misuli kukaza wala kuwa tired. Sasa mazoezi ya rohoni nayo ni hivyo hivyo. Jinsi unavyofanya mazoezi ya rohoni ndivyo unavyozidi kuwa spiritual fit, unavyozidi kuwa vizuri kiroho. Mazoezi ya rohoni yana include nini? Yanahusisha nini? Mazoezi ya rohoni yanahusisha mambo mengi sana, lakini ikiwemo na kusoma Biblia ama kusoma neno, ikiwa na kutafakari neno, lakini pia ikiwa na kuomba na kubadili mwenendo wako, kulinda kinywa, maneno. Sawa sawa na Biblia inavyosema, maneno ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo inamaanisha kuna vitu hapa ambavyo vinatakiwa kufanyiwa mazoezi. Cha kwanza, nitenda haraka haraka, kusoma neno. Kusoma neno ni kitu cha mazoezi, sio kitu ambacho ghafla tu utaamka utaanza kusoma mistari mingi. Watu wanasemaga natamani nisome, anataka tu ghafla awe anasoma. Unaanza mazoezi taratibu. Unaanza leo unasoma mstari mmoja, baadaye unasoma mwingine, unajifunza tu hivyo hivyo. Inafikia kipindi siku nzima umesoma labda sura 3. Kesho yake tena unaongeza unasoma sura 4. Kesho yake tena sura 5. Unaendelea hivyo hivyo, unapata muda wa kusoma hivyo hivyo. Uzito kakija unapambana nako, unakaondoa, unasoma, unaendelea hivyo hivyo. Unajikuta baadaye una uwezo wa kusoma sura hata 10, 15 kwa siku. Nasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza siku ya kwanza, siku ya pili Wafalme wa Pili umemaliza. Au siku ya kwanza Samueli wa kwanza, siku ya pili Samueli wa pili umemaliza. Lakini hauanzii moja kwa moja. Unaanza taratibu. Ni kama vile mtu anayefanya mazoezi ya mwilini hawezi akakimbia kilomita 20 kwa siku ya kwanza, lazima pumzi itakuishia tu. Unaanza taratibu, leo unakimbia kilomita 1, kesho kutwa kilomita 2, hivyo hivyo unavyoenda, na baadaye unajikuta unakimbia pasipo kuchoka. Kusoma neno. Wengi wao wanatamani tu ghafla pap aanze kusoma. Hapana, unasoma kwa hatua, kwa mazoezi. Lakini pia kutafakari. Kutafakari hapa nimeshafundisha sana nguvu katika kutafakari, nguvu katika kutafakari. Nishafundisha sana nguvu iliyopo kwenye kutafakari. Maisha yetu ya rohoni yamefichwa kwenye tafakari zetu. Yaani ukiweza kucontrol kutafakari, we tayari umeshinda maisha ya rohoni. Kwa sababu jinsi unavyotafakari ndivyo ambavyo tunamuona Mungu katikati yako. Unatafakari nini? Wengi unaweza kukuta anatafakari nini? Yaani anachokitafakari kinapingana na maandiko, anachokitafakari kinapingana na neno la Mungu, anachokitafakari kinapingana na elimu ya Kristo. Na ndio maana Mungu anasema kabisa ya kwamba jumla ya mawazo yenu ni hakuna Mungu, kwamba anachokiwaza, anachokitafakari, yani ni hakuna Mungu, jumla yake ni hakuna Mungu. Anawaza mambo ambayo ukiyaweka hivi kwa sauti yanampinga Kristo. Kwa unaweza ukawa ni mpinga Kristo sio jijua, kwa kupitia mawazo yako kwamba unampinga Kristo, unapinga kazi ya Mungu, unapinga. Ukiniona mimi nahubiri unawaza nini? Kwa mwingine anasema huyu ni mtumishi wa Bwana, anawekeza muda wake kwa ajili ya kusaidia roho zetu, anawekeza muda wake kwa ajili ya kutumika. Ni Mungu anamtumia. Oh, Mungu mjaze nguvu, msaidie mtumishi wako, mpe nguvu tena azidi kuendelea. Kwa hiyo mwingine akiangalia anasema jamaa amekosa kazi hawa, ndio maana wanafanya hii maswala, amekosa. Unatafakari nini?
Kutafakari kwako kunaweza kukakubariki, kutafakari kwako kunaweza kukakulaani. Laana inaweza ikakaa kwenye tafakari yako. Unatafakari nini? Na baraka zimejificha kwenye kutafakari. Unatafakari nini? Train your spirit kutafakari yaliyo ya kimungu. Izoeshe roho yako kutafakari mambo ya Mungu ili uweze kuishi maisha ya ushindi. Na pia kuomba pia ni mazoezi. Labda kwenye kutafakari, kabla sijamaliza, sijatoka hapo. Tafakari, unaweza ukakuta unatafakari mambo ya kimungu dakika 2, dakika 3, umeondoka unatafakari mengine. Unatafakari tena, umeondoka unatafakari mengine. Usikate tamaa. Endelea. Unapokumbuka kwamba sijatafakari neno, ingia kwenye kutafakari. Unapokumbuka kwamba nimetafakari mambo ya ajabu ajabu, rudi tafakari. Ndio mazoezi yenyewe, ndio unavyozidi kujizoesha. Na baada ya hapo unaanza kutafakari. Na ukiweza kutafakari, tayari nguvu za Mungu zinaanza kutembea na wewe. Sasa ukija kwenye kuomba watu wengi pia huwa wanatamani kuomba muda mrefu. Anaposikia shuhuda kwamba Mungu amenisaidia, nimeomba masaa mawili matatu. Na wakati yeye kuomba dakika 10 tu ni mtihani mzito sana. Anaposikia mtu anaomba saa zima, anasikia mtu ameomba masaa mawili matatu, anajiuliza hivi hawa watu wanaombaje? Wanaomba kama mimi ninavyoomba ama kuna yani, anaanza kuwa na maswali mengi. Sikia, huwezi ukaomba siku ya kwanza ukaomba masaa matatu, sio kweli. Unaanza taratibu kwanza kumuomba Roho Bwana niwezeshe. Roho Bwana, wewe ndio uombaye ndani yangu kwa kububujika kusikuweza kutamkwa. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Utaomba dakika 3. Baadaye utaomba dakika 5, baadaye utaomba dakika 10, 15, 20, saa zima, masaa mawili. Inafikia kipindi una uwezo wa kujifungia kwenye chumba chako hapo siku nzima, ukawa kwenye mfungo na maombi yenye nguvu yasiyo ya kawaida, kwa sababu umejizoesha taratibu. Mazoezi ya mwilini yafaa kidogo, utaua. Mazoezi ya rohoni yafaa zaidi, kwa sababu yanakutengeneza kwenye mafanikio ya sasa. Unaishi maisha ya ushindi sasa, lakini pia inatengeneza maisha yako ya rohoni ya baadaye, kwa maana ya kurithi ufalme wa mbinguni. Lakini pia kinywa, naomba niongelee hapa kwenye kinywa na maneno. Watu wengi sana vinywa vyao havijawekwa sawa. Unakuta anachokiongea ni mropokaji ropokaji tu. Anaongea tu mambo ya ajabu ajabu, anaongea kama wa mataifa Waswahili wanavyoongea. Ana mambo yake anavyoyaweka hivi, jumla yake ni hakuna Mungu. Unatamka nini? Unaongea nini? Unaongea nini? Mazungumzo ya kinywa huwa yanafanyiwa mazoezi. Ni sawa na mtu akafika, Bwana Yesu asifiwe, hakika Mungu ni mwema. Kuna mazoezi. Ukizoea kwenda kanisani mara nyingi, unashauriana na wapendwa, unaongea, lazima utaanza kuongea. Kinywa chako hakitaweza kuongea uharibifu. Jinsi unavyozidi kuishibisha roho yako, ndivyo kinywa chako kinavyozidi kutahiriwa, ndivyo kinywa chako kinavyozidi kuwekwa sawa. Kwa hiyo mazoezi ya rohoni yafaa sana, kwa sababu ukifanya mazoezi ya rohoni hakutokudanganya. Kinywa changu hakiwezi kuongea uongo. Oh, moyo wangu hauwezi kutafakari ujinga. Oh, moyo wangu hauwezi kushawishika kuongea uongo. Oh, moyo wangu hauwezi kudanganya. Hivyo kinywa changu hakiwezi kunyanyua mdomo wangu. Kinywa changu hakiwezi kunyanyua lips zangu na kudanganya. Oh, siwezi kufanya hiki. Hivyo hivyo unapoenda kwa kujishtukia shtukia, ndio mazoezi. Baadaye unajikuta umekaa mguu sawa, unajikuta unatafakari vizuri, unaomba, kinywa chako kimekaa sawa, unasoma neno. Ni mazoezi, ni mazoezi. Huwezi siku moja tu pap ukawa moja kwa moja juu kabisa kwenye maisha ya roho. Si kweli. Ni mazoezi, mazoezi. Unavyozidi kujiweka sawa ndivyo unavyozidi kufanikiwa. Kwa mfano, nimefundisha kwa habari ya kukubali kutengwa. Tengwa na marafiki wasio sahihi, tengwa na mazingira. Sio kitu cha kawaida, sio kitu rahisi kwamba tunaamka asubuhi ushajitenga na wote. Unaanza taratibu, unapunguza hiki, unapunguza kile, unapunguza hiki. Unajua kuna watu wanapenda, kuna vitu unavipenda kuliko Mungu. Yaani mpaka mtu anasikia sijaenda kanisani leo kwa sababu kuna mechi ya Yanga na Simba. Kwa hiyo niliona nikienda kanisani nitachelewa siti, nitachelewa tiketi. Ni hasira ya Mungu inanyanyuka. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa kila kitu. Mpende kwa nguvu zako, kwa roho yako, kwa moyo wako, kwa kila kitu, hadi kwa mawazo yako. Sio vibaya kuangalia mpira, narudia, sio vibaya kuangalia mpira, lakini usichukue nafasi ya Mungu.
Kwa hiyo ni training, ni kujitrain tu, ni kujitrain. Hata mimi zamani nilikuwa niko addicted na baadhi ya vitu, baadaye nikajitrain kabisa. Nilikuwa niko addicted na tamthilia na mambo yetu. Hivi kipindi tamthilia ikiwepo siwezi kufanya chochote. Kama kuna sinema fulani siwezi kufanya chochote. Baadaye nikajitrain kuwa na kiasi. Kiasi. Nikawa nafanya vitu kwa kiasi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ikaanza kwa shida, kwa shida, na sasa nimetrain. La Mungu ni la Mungu na wakati wa Bwana ni wa Bwana, hata iwaje ni wakati wa Bwana. Training. Mungu akubariki sana. Na moyo wako uko tayari kupokea mafunzo. Utrain moyo wako kumpenda Mungu. Mungu akubariki sana. Naamini kuna kitu umekichukua siku ya leo kinabadilisha maisha yako. Bwana akubariki na uwe na siku njema. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema, e Bwana, kwa ajili ya mtumishi wako, na ninaomba e Mungu aliye kila mtumishi wako anaonisikiliza katika ibada ya Anza Siku na Bwana, ukamwezeshe kuwa na training, spiritual training, mafunzo ya rohoni, kwa maana umesema mafunzo ya mwilini yafaa, ya rohoni yafaa zaidi kwa wakati huu wa sasa na wakati ujao. Tubariki, tutie nguvu, tuimarishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki na uwe na siku njema yenye ushindi. Amen.